Wale wahandisi wenyewe waje waingilie na waifanye ikae vile wangetaka iwe.
Right, now the world is marking World Wildlife Day today, with the theme of this year's event being Wildlife Conservation Finance. And Kipruto Kimosop, MCA Muchongoi Ward, is currently speaking. Let's cross over and listen in.
Na maji, makanisa ikabebwa na maji, hata ile gate tulikuwa nayo pia ikabebwa na maji. All those families that were affected, we have documented. We are also requesting for consideration in your reporting. Lingine, Madam Waziri, na mimi naomba hiyo utoe tu leo, wewe ukoe hiyo, sababu hiyo ni rahisi. Ingine utapeleka huko mbele, lakini ingine tuko na wananchi wengi sehemu hii wenye wamekabiliana na wildlife, wameumwa, wameumizwa. Hata hii Warthog iko hapa imeumiza, Kabromuna hapa karibu wameumizwa, na tumepeleka ripoti pale, imeenda mpaka Nairobi. If you can make an order today to be compensated, I know that will happen. Hiyo ndio maombi sisi tunaomba. La pili, Madam Waziri and Governor, and this is a collaboration between both us governments. If we were to do a ring road around the lake, because if you look at the road that we have, it does not go around the lake. We have budgeted something small, and Governor will say to take us around the lake. Lakini, if the ministry was to come in, particularly your Department of Tourism Board or Tourism Fund, if you were to complement what we are doing, we do a complete road around the lake. Hiyo, Your Excellency, itatusaidia sana kupeleka revenue juu, na hiyo revenue itasaidia jamii. By the way, we have a policy that every 10% gotten from the lake goes to the community. 10%. So if we make 100 million, 10 million. 200 million,
Well, we are taking another break, but when we come